Vipi, unataka kushinda leo?
Ah, leo ushindi tunashinda, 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 tunashinda.
Unashinda, umetanguliwa chuma mbili mpaka sasa hivi. Unashinda goli ngapi? Waarabu wamesema wanakuja kulinda tu leo.
Ah, wapi? Aha.
Wao mwanzo mwisho, dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wanalinda.
Sasa wakilinda ndio hapo vizuri sasa.
Aha.
Sasa wakilinda ndio vizuri sasa. Ndio tunawashambulia kabisa.
Unafanyaje?
Yaani wakilinda tu wamekosa.
Eh?
Wakilinda wamekosa.
Eh.
Yaani wakilinda wamekosa kabisa. Yaani wakilinda tu yani manne, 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 manne hatoki hapa.
Kwa hiyo unawaka leo unaweza kushinda. Goli 4 unashinda leo. Ah, usije ukatoka kichwa chini umeinama hapo.
Hatoki hapa, hatoki hapa kwa Mkapa hapa.
Eh.
Hapa na mpira wale bwana.
Kasha kutangulia chuma mbili tayari.
Hawa mbili bado kwao kule, mtu kwao, hata mbwa ukisikia anabweka sehemu ambayo sio kwake.
Kwa hiyo hapa uhakika upo. Eh.
Sehemu ambayo sio kwake hawezi kuweka mbwa.
Okay.
Anabweka kwake. Sio mbwa wow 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 eneo yani kwake. Yaani ambayo sio atoke hapa hapa.
Kwa hiyo leo hatoki mtu kwa Mkapa. Chuma ngapi hamna?
Nimekwambia nne, wakibahatika moja.
Goli 4.
Nne, nne. Wao labda apate moja.
Okay, asante sana.
Yaani mchezo wa leo. Sawa, akichukua ngariba, anachukua anaweka Mpanzu.
Lakini katika mchezo wa kwanza tuliona kama alikuwa kuna namna kama alikuwa mchoyo hivi. Unazungumziaje hilo sasa?
Ni kweli, niseme ukweli, uchoyo alikuwa nao binafsi ulikuwepo, lakini
Sasa kama utaendelea mnategemea mtashinda kweli?
hawezi kuendelea kwa sababu tayari kwamba Simba tuna jambo letu ya kufuzu kuingia fainali.
Mnadaiwa goli 2 na mmefungwa ugenini, leo mnaweza kupindua meza?
Hizo goli mbili ni ndogo sana kwetu Simba Sports Club.
Eh.
Yaani goli mbili Simba Sports Club ni ndogo mno, niwaeleze ndugu waandishi habari. Na
Lakini goli 2 hujafungwa na Namungo, umefungwa na Al Masry.
Al Masry katika timu ndogo na pia katika Afrika na pia Al Masry.
Al Masry ni timu ndogo.
Yes. Ukiangalia takwimu ya Simba Sports Club na takwimu ya Al Masry, yani kwamba atufikie hata mara 900, sio 800, mara 900.
Eh. Lakini ulishindwa kutamba kwao.
Zilitoka 2-2 2018 hapa.
Na ndio maana sasa wakati ule yeye yupo katika formation nzuri. Baada ya pale ukifunga Simba lazima Mungu akulaani.
Ukiifunga
Yaani ukifunga Simba ni lazima Mungu atakulaani. Na ndio maana Al Masry baada ya kumuondoa Simba na 2018 baada inapata nini? Al Masry akapotea kabisa. Hata shirikisho alikuwa hawezi kufika. Mungu alimlaani.
Lakini mwache makasiriko mashabiki wa Simba.
Hatuna makasiriko katika mashabiki ambao wenye degree zao nchi hii, katika mashabiki ambao wenye degree sawa, ambao tumesoma degree mpaka zimemwagika, mashabiki wa Simba. Leo tumewaalika hawa nyuma mwiko.
Oe, nakuja.
Eh.
Tumewaalika nyuma mwiko waje sio Yanga.
Nyuma mwiko ni kina nani? Nyuma mwiko kina nani? Ah, okay. Eh.
Tumewaalika sawa, waje kuangalia soka, mpira, burudani. Waje wajisikie raha kuangalia mpira wa Simba Sports Club.
Ah.
Niwaambie Afrika Mashariki nzima leo wamesimama kupiga maombi kwa ajili ya Simba.
Waarabu wamesema wao wakija leo wanalala tu, wanapaki. Ukimgusa kidogo chini.
Tembelea pembeni
Na sisi tunawalalia.
Unasemaje?
kuna vitanda upande huu
Eh?
Yaani wao kila siku tunawalalia.
Ah.
parking za magari.
Kwamba
Analala chini sana fahamika nani? Kama yeye analala basi kazi yake nini?
kwa hiyo
Anatalaliwe. Kila mlala na pia ulaliwa.
Tembelea kwenye parking za magari.
Kwa hiyo mimi ni wasi.
kwa hiyo nyinyi wakilala mtawalalia. Eh.
Wakisema walale, sisi tutajua kama tuko chumbani.
Yanakopaki magari, tembea kwenye barabara
Sasa mnataka mfunge.
Na ndio maana nikwambia wakisema walale kitakuja kiama cha mvua.
Eh.
Mbona si mvua leo?
Eh.
Hiyo sio mvua.
Eh.
Huu ni upako wa Mwamposa.
Na kawaida yenu mvua zikinyesha huwa mnashinda nyinyi. Na maana gani mvua ile?
Sasa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hebu naomba ikate.
Mmeleta mvua kidogo eh? Eh. Au fafanua kwa sababu tunaona kuna mvua imekuja hapa sasa hatuelewi, nataka tujue. Na mashabiki wa Yanga wameuliza huko kwamba mvua ikinyeshaga hawa bwana na hatari. Leo unazungumziaje wewe sasa?
Na ndio maana niliwaambia Simba leo kufuzu ni sheria ya nchi, sio kanuni, sio maombi, hapana, ni sheria.
Na mvua kunyesha?
Sasa ndio hiyo ndio sheria ya nchi. Tayari daktari ameshapiga maombi yake. Maana yake mvua ikinyesha Simba leo anampiga mtu goli 5 bila, wazungu wanasema ni 5 o'clock.
Aha, okay.
Kwa Mwamposa pale ukienda pale unakuta watu wanakanyagana kwa ajili ya kupaka mafuta.
Eh.
Sasa unafikiri kwamba
Kwa hiyo maana yake mchezo leo mna mafuta yenu au una maana gani?
ulijuaje?
Ah, umesema wenyewe umetaja mafuta hapo.
Na ndio maana nimekwambia leo humo ndani kila Mwarabu atajiita Mwarabu anapakwa mafuta.
Eh. Eh. Ah, sasa mafuta yanaruhusiwa mchezoni? Mafuta yanaruhusiwa mchezoni?
Game is over.
Sawa, tunashukuru.
Na yenye makombe mengi East African Central, iliyofanya vizuri zaidi kwenye mashindano makubwa Afrika kuliko. Bado sijasikia miruzi.
Na bahari ya akati ya Shamu. Leo wanamezwa na Benjamin Mkapa.
Leo watamezwa.
Na kujua hii mechi vibe ni nzito sana. Sisi tunahakikisha kwamba leo Waarabu ambao watakipata leo. Leo kuna maoni mengi yatatokea. Leo kuna jambo ambalo na neno linasema hivi. Biblia inasema hivi. Waarabu mnaowaona leo hamtawaona tena.
Wanakufa.
Wanamezwa na leo ndo mara ya mwisho.